Ili kuwa kwanza kupata habari za kiburudani, usiache kusubscribe na kubonyeza kengele. Public Media Entertainment Headquarter.
Yo, what up, my people? This is Konde Boy. They call me Jeshi from Tanzania. Just to let you know, we got double release right now. My new single, Kushoto Kulia, is out by Mr.
Yeah.
Eazi featuring Tigers out as well. So Tony Montana is out already.
Tony Montana. Double release.
Double release, Kushoto Kulia, East and West.
East and West.
So guys, stream the music, man. Boom clock. The music is out.
Zagada.
So tonight we pop water. We don't pop champagne. We pop water for new music. We pop water. We don't pop champagne anymore. We pop water.
You pop the water.
Naamini unazo ripoti kuhusiana na kufungiwa kwa ngoma ya mtu mzima Harmonize, of course kuhusiana na Uno ambayo imefungiwa kupitia YouTube. Of course ni siku chache tangu aliweze kuachia ngoma hiyo na haijapita hata mwezi mmoja, and of course ilikuwa na views kibao zaidi ya milioni 2 on YouTube, ikaribia kama milioni 2 na like saba hivi na nane hivi kwenye point kadhaa, and of course ikiwa na mafanikio makubwa kwa Watanzania na kuwa ngoma ambayo pia imechezwa sana na kupostiwa sana kwenye mitandao ya kijamii. Video ya wimbo Uno msanii Harmonize umeondolewa kwenye mtandao wa YouTube of course, na hiyo ni taarifa ambayo unayo na mtayarishaji wa music kutoka nchini Kenya inaitwa Magix Enga wa nchini Kenya 254, na kulalamikia matumizi ya wazo la wimbo huo aliotayarisha uitwao Dungai kwa King Kaka featuring Chris Sof, au sio bana? Kupitia ukurasa wake wa mtandao wa Instagram, Magix amesema kwamba wiki imeisha and the song Uno is no longer on YouTube. Don't sample Magix Enga. Au sio bana eh? Akawa ameandika Enga Beats. I repeat, don't like I said I'm not going to allow this happen, not in 255, 254, I mean Kenya. Wimbo huo Dungai unadaiwa kuigwa na Harmonize ambalo aliwachia miezi kadhaa iliyopita huko nchini Kenya of course. Bila hapo kwa mtu mzima kwa Harmonize ambaye hata mwezi haujamalizika kama nilivyokuambia, ni kama siku 16 hivi 17 kuweza kukamilika, hata siku bado hazijakamilika of course, ikiwa ndo hivyo, lakini imeweza kuondolewa, na licha ya kuondolewa pia ameonyesha ukomavu wa hali ya juu of course kupitia kile ambacho amekifanya baada ya ngoma kuweza kuondolewa. Yeye ameamua kufanya kikubwa zaidi ya hicho na akadrop ile shit ama nazungumzia ile song ambayo alikuwa ameweza ku alert kupitia ukurasa wake wa Instagram, akadai kwamba anaachia ngoma ya kushoto kulia of course, na tayari ameiachia na ameachia audio ambayo tayari imeshakula views kibao sana kupitia YouTube. And of course hii inaonyesha ni kwa kiasi gani pia licha ya changamoto, lakini pia masuala mbalimbali ambayo yalikutokea, lakini haisababishwi kuweza kuishia njiani, I mean. Lakini baada ya hapo pia Harmonize ameachia ngoma kama kawaida, anazungumzia kushoto kulia, and then tayari inafanya vizuri kwa upande wa audio kwa sababu ameachia audio peke yake, na baada ya video ya kushoto kulia hajaiachia, lakini ikionekana kupokelewa kwa mwitikio mzuri sana na mashabiki kupitia YouTube. Of course views kibao tayari wameshachukua nafasi, ikiwa ni kama masaa kadhaa yaliyopita tangu kuweza kuiachia video hiyo, ikiwa ni moja kati ya nguvu ambazo pia Harmonize anaamua kuzionyesha. Lakini kwenye ngoma hii pia kumekuwa na maajabu mengi sana kwenye hii ngoma of course, kutokana na mashairi akimtaja tena mtu mzima Diamond, kwa kwamba sehemu kama appreciation of course ameonyesha kukubali kile ambacho tayari Diamond alikifanya kwake kwa kipindi ambacho alikuwa anaanza music. Of course waliomfahamu na wanaomfahamu Harmonize umemfahamu kupitia WCB chini ya mtu mzima Diamond Platnumz, ambaye alikuwa ni msanii wa kwanza kuwa signed kupitia na label ya WCB of course, kabla ya kuterminate mkataba kwa kuamua kwenda kusimama mwenyewe. Na kwenye kusimama mwenyewe sasa, ngoma ya kwanza kuachia akiwa mwenyewe ilikuwa ni Uno, na ndio hiyo imeondolewa kupitia YouTube of course, kupitia hicho ambacho kinatajwa kwamba jamaa aliiga huo wimbo, na mshikaji kutoka Kenya ni producer of course ambaye ndo alitengeneza hiyo beat, akidai kwamba hatimiliki anazo yeye, kwa hiyo hakuna mtu mwingine anaweza akatumia ngoma bila concerning yake. Kwa hiyo ngoma tayari imeshushwa ya Uno, lakini pia Harmonize ameamua kupandisha audio ya kushoto kulia of course, na umesikiliza bomba moja la ngoma, and of course hongera sana mtu mzima Harmonize, of course Konde Boy kwa hii ngoma of course, kwa sababu imeonyesha utu uzima, lakini pia ukomavu kwa kile ambacho ameweza kukifanya ndani ya hili dundo. Na baada ya hapo Bonge amefanya bonge moja la kitu pia kwenye hii ngoma of course, kwa sababu ya midondoko na kile ambacho ameweza kukifanya, ikiwa ni pamoja pia na kuonyesha kwa kiasi gani umma wa Tanzania unategemea kwa kiasi kikubwa sana kuweza kupata good music, na hili linawezekana kupitia kwa wasanii wenye uchu, lakini pia wanaotambua kwa kiasi gani umma wa Tanzania unatamani kupokea kitu kizuri. Sasa Harmonize amekudondoshea ngoma inaitwa Kushoto Kulia, of course utakuwa umesikiliza, na ni kwamba Harmonize amemshukuru mtu mzima Diamond kumletea na kumleta mjini, na mstari unapatikana katika wimbo huo of course mpya uitwao Kushoto Kulia, na kupitia headlines pia na public announcement ya Public Media, of course msanii wa Bongo Flava Harmonize ambaye muda huu ameachia rasmi wimbo wake uitwao Kushoto Kulia, na baadhi ya mistari inayosikika huu ikimshukuru Diamond kwa kumleta mjini, yani kutambulika katika muziki. Lakini pia ukitaka kusikiliza vizuri wimbo huo unaweza pia ukacheki kwenye YouTube kupitia akaunti ya mtu mzima Harmonize of course. Lakini pia licha hiyo ni kwamba jamaa ameendelea kuwa mkomavu na kuweza kuachia ngoma, ni ikiwa baada ya wimbo huo ambao Harmonize alishutumiwa kuwa kuiga mdundo, yani kwa maana kwamba beat ambao unaitwa Dungai, ambako kwenye headlines pia na public announcement za Mkenya huyo mtayarishaji wa Itoe Magics, kama nilivyokujuza ni kwamba amemtuhumu mtu mzima Harmonize kuweza kufanya hivyo, lakini dropping a shit imeweza kufunika pia issue zote na baadhi pia ya manager pia management ya mtu mzima Harmonize na pamoja wanaomzunguka kupitia Konde Gang ni kwamba wamedai kwamba wana uwezo wa kuirejesha hii ngoma na wanafanya utaratibu wa kuweza kuirejesha ili kuendelea kuwa sehemu pia ya ngoma ambazo zimependwa, lakini pia zikaendelea kupatikana kupitia YouTube channels na vitu vingine kama hivyo. Naamini hili litawezekana kupitia uongozi of course, kama ukisimama vizuri na kuweza kuona ni kwa namna gani of course ya kuweza kulisolve na kukaa sawa kupitia mambo mbalimbali pia ambayo yametokea. Niseme congratulations kwa mtu mzima Harmonize, Kushoto Kulia, bomba moja la ngoma. Kama hujasikiliza tuweze tukasikiliza, alafu baada ya hapo pia utakuwa sehemu ya watu kibao ambao wana enjoy all entertainment infos, lakini pia gossip na vitu vingine kama hivyo. Unachukua nafasi Bongo na nje ya Bongo. Mimi naitwa Kevin Novat on Instagram, Facebook pamoja na Twitter. Cheki na mimi tena wakati mwingine panapo majaliwa na uhai Mwenyezi Mungu. Alafu baada ya hapo pia kesho na subscribe, then bonyeza alama ya kengele ili kupokea notification pale ambako taarifa zinawekwa kwa muda mwafaka. And of course nikwambia till next time yo,